Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, stories za kisoka, kile ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii baada ya mechi ya Young Africans wakikaribishwa dhidi ya Singida Fountain Gate FC pale katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Vingi sana vimeandikwa na wachambuzi, maoni ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Yanga kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Japokuwa hali ya hewa haikuwa vizuri sana, pitch haikuwa rafiki sana kwa wachezaji wa timu zote mbili. Sasa hapa nina maoni ya Hans Rafael ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Yanga kupata ushindi wa mabao 3-0, mabao mawili ya Joseph Guede, bao moja la Stephane Aziz Ki akitimiza mabao 14 katika mbio za kinyang'anyiro cha ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League. Pointi ya msingi kwa stori kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Sasa Hans Rafael kupitia mitandao yake ya kijamii kwenye Instagram ameposti hapa akimsifia Guede, lakini pia Stephane Aziz Ki kufikisha mabao 14. Tunafahamu kuna mechi ambayo inaendelea hivi sasa ya mtaka Faisal Salum naye kushinda ili aweze kuwa sawa na Stephane Aziz Ki au kumpita, kwa sababu wote walikuwa wakifungana au wakichuana kwenye kuwania ufungaji bora mpaka kufikia sasa kwenye NBC Premier League. Ushindi huo unamfanya Stephane Aziz Ki kuwa na mabao 14, Faisal akiwa na mabao 13. Kama atashinda leo basi anaweza akamzidi au pia anaweza wakawa sawa. Na Yanga pia inafikisha alama 55 baada ya mechi hii. Hii ni mechi yao ya 21. Tunaona pale tarehe 20 mwezi huu wa 4 2024 wanaenda kuvana na watani wao Simba Sports Club kwenye dabi ya Kariakoo katika ungo ya pili, tukikumbuka katika ungo ya kwanza Young Africans alipata ushindi mnono wa bao 5-1. Sasa Hans Rafael ameandika hiki hapa ambacho nakusomea hivi sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hans Rafael kupitia Instagram ameandika, "Oh my goodness me, what a rocket that is. Brilliant goal from Aziz Ki. Mwamba leo hakuwa na mchezo mzuri sana, huenda ni kutokana na hali ya uwanja, ila siku zote mchezaji mkubwa anaonekana kwenye matukio makubwa. Leo kaweka bao lake la 14 na ndo kinara mabao kwenye NBC. Bao ambalo tunakumbuka Stephane Aziz Ki alilifunga mita za mbali kidogo, mbali na boksi au 18 la wapinzani wao Singida Fountain Gate FC. Lakini hajaishia hapo, Hans Rafael amekuja kumsifia Joseph Guede ambaye ametia kamba mbili, tukiona akiwatanguliza Young Africans dakika ya 43, lakini baadaye tena katika dakika za 60 na akija kuwapa ushindi mwingine Young Africans, bao safi kabisa la kichwa, na akisema kwamba karibu wachezaji wote leo wameoga matope ya kutosha kutokana na hali ya pitch, ila ikichuma hakijaguswa na tope la kutosha kama wengine, na still kimeweka kamba mbili safi kabisa. Guede hajawahi kuwa prolific goal scorer, ndiye maana huko alipotokea kwenye mechi 91 alifunga goli 19 tu. Hans Rafael anasema Guede ni mzuri kwenye link up play na kutawanya walinzi wa timu pinzani, mwisho wa siku nafasi ya kufunga ikapatikana akaweka, ikikosekana ni fresh tu. Huyo ni Hans Rafael ambaye yeye ametoa maoni yake kuhusu Joseph Guede, kiwango chake ambacho amekionyesha leo. Na ikumbukwe Joseph Guede mpaka sasa ana mabao takriban 5 ndani ya Dar es Salaam Young Africans kupitia michuano tofauti tofauti ambayo iliyoshiriki na bado inaendelea kushiriki kwenye CRDB Confederation Cup au CRDB Federation Cup. Kule bwana Guede ametia kamba mbili dhidi ya Polisi Tanzania, lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tunakumbuka mechi dhidi ya CR Belouizdad hatua ya makundi, Guede alitia kamba moja, goli la mwisho kabisa ambalo liliwapeleka hatua ya robo fainali. Na kwenye NBC Premier League leo mechi moja tayari ameshatia kamba mbili, jumla ana goli takriban 5. Performance yake wewe binafsi umeionaje Joseph Guede kwenye mchezo huu ambao umetamatika dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Unatoa matumaini makubwa sana kwake Joseph Guede kuendelea kufanya vizuri na kusalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Niachie maoni yako hapo chini na kile ambacho amekiandika leo Hans Rafael akisema kwamba Stephane Aziz Ki hakuwa na mchezo mzuri leo kutokana na hali ya mazingira ya uwanja, pitch na vitu kama hivyo, lakini ametia kamba moja ya 14 leo kwa upande wake wa mabao. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ya wavulana, inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake hayo, kwa sababu wana walimu wenye weledi mkubwa sana katika ufundishaji na ufanisi mkubwa ambao wanawezesha wanafunzi kupata ufaulu mzuri, hususan kidato cha 4 wanafunzi wote wanapata matokeo mazuri ambayo yanawawezesha kupata alama nzuri za kwenda kujiunga kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, na interviews zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili peke yake. Lakini pia unaweza kutembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.